My first question tu nitaanza. What inspired you kuingia kwa hii field ya funeral?
Okay. A few years back, I was working in a dental clinic. Yeah. From there, hiyo mwaka yenye nilifanya kazi huko, nikapata exposure ya other medical fields. And to my surprise, nikasikia na belong, ama nitasemaje? Nikasikia maybe morgue side of it is kind of better than the other medical Field.
departments.
Yeah.
So uko na tu at morgue field umefurahia, yani uko at peace.
Sitasema kufurahia juu hauwezi furahia mtu akiwa ameenda ama kufa. It's a normal thing in a daily life, lakini si watu wengine, watu wengi hapa nje wana accept concept ya death ama wana like wanaichukulia kwa urahisi. Watu wanakuanga tu ile ni loss, tunafaa ku grieve. Yeah.
So let me tell you, let me ask you. Ukafikia kwanza ukaambia wazazi nataka kuchukua hii field ya mpande ya funeral home. How was their response? Okay, walichukulia kivipi?
Okay, si nimekwambia nilikuwa nafanya kazi kwa dental clinic. So nilijipatia muda kwanza kufikiria, is this really what I want? So hiyo one year I went to another different school to do beauty and makeup and hizo vitu zote. So nilijipatia hiyo period yote ndio nikiingia nisikuwe na ile ya I was forced to do it ama ni circumstances. It's something I wanted to do. You understand? It was my own decision. So ile vile umeuliza wazazi, niliambia mamangu even before I joined the previous school. Na after nimemwambia, my mom had no problem, but my dad alikuwa zile za ni peer pressure. And so mi nilikuwa zile za peer pressure aje na hawa watu ni wamekufa. So,
Hata mi nitauliza ni peer pressure.
Pressure.
Hii ni peer pressure hii.
Aje kweli?
You are so beautiful. Peer pressure hii.
No, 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 no. Haiwezi kuwa ni peer pressure. It's something I decided and nili take time before niende shule nisome. Yeah.
So ulienda ukaenda chuo gani ulienda kusomea kwanza?
Springs International.
Oh, Springs International.
Yeah. Yeah, Springs.
Respond yako ya kwanza sasa umeshaingia sasa shule ukasoma. How long did it take wewe usome?
Okay, nimesoma one year. Certificate to be exact. Na experience haijakuwa mbaya. Yeah, that is all I can say. Experience imekuwa okay, yes, kuna challenging. Kuna challenges zenye zinakupata either financially because of school fees, maybe the outside world, unapatana na mtu ukimwambia kitu unafanya anaku gaslight kidogo. Yeah.
So ngoja sasa umeenda hapo kwa na huku kwanyu hizi vitu zinanikula vizuri.
Kunoma.
Eh, kunoma. Masiabu huku.
Ni mingi sana.
So umeenda one year and then ukasomea ukamaliza. Did you get job directly ama what was the process?
No. So shule yetu sisi ndio tulikuwa class ya kwanza. So like ilikuwa different na ukisikia na shule zingine vile wanafanyanga. So kwetu tulisoma theory kwanza, tukaenda practical afterwards, tukienda kumalizia course. So hapo kwa practical ndio nilibonga na watu nje, nika get to know people, their status in the field hivyo sasa. So from there unaweza unajibefriend, unamwambia mimi nataka hivi. So you see, kama uko driven from within itakuwa ngumu kidogo ku like communicate vile unataka huku nje. So yeah, imekuwa Process kamrefu kidogo, but it's worth the effort because it's something I wanted. So vile nilimaliza attachment, nika volunteer. After volunteer sasa ndio nikaemployiwa.
Oh, so
'Cause I was there consistently.
Oh, okay. So you volunteered kwa mortuary.
Yeah, yeah. Yeah, I did. Yes.
Na kuvolunteer ni ile like haulipwi chochote?
Yes, haulipwi chochote.
Unajisimamia Kila kitu.
kila kitu.
For how long?
Volunteer ilikuwa 5 months.
5 months volunteering.
Yeah.
And then sasa after hapo sasa ndio ukaandikwa.
Nikaajiriwa, yeah.
Sasa hii we are in Nesa Kihara Funeral.
Kihara Funeral.
So you being a lady na wewe ni wa kwanza kwenyu ama?
Yeah, mi ndio first Yeah.
Wewe ndio first born. Being a first born na wa kwanza as a lady na umeamua kuingia kwa hii field. Challenges gani ambaye kama demu ulipatana nazo ama bado una cope up nazo juu? Okay, the reason why I'm asking you, sijai host dem ambaye amefanya mortuary science, ambaye is she's a mortician. You are the first lady.
I'm honored.
Thank you. Hata mimi nimefurahia.
Hata mimi nimefurahia sana.
I tell You. So ndio nauliza challenge gani, maybe challenge zile unapitia ni maybe the same tu na wanaume ama hebu tuambie.
Challenge ni difficult. Kama vile unaniona hapa, mi ni kadogo.
Ndio nakwambia hata mi bado hata niko hapa bado tunapiga hii podcast na bado nashtuka. Na sitaki kuingilia hiyo sector alafu useme, "Oh, you are body shaming me."
No. Nah.
Eh,
Actually, you come to realize that most people in the morgue side department are so, let me say, sarcastic. Unaweza sema kitu udhani utanishtua, kumbe mimi hata nafurahia ukiongelelea.
I think hiyo inakuanga training pia, ilianzia pale training. Yaani we ukifikiri umesema ati ndio iniume, ndio inakuwa kumbe hiyo sasa ndio normal yangu.
Iniume, kumbe inanibamba sasa.
Yeah, hata mimi yeye inakuanga live.
Yeah, but sidhani yangu imetoka huko, yangu imetoka kutoka kuzaliwa.
Kuzaliwa.
My mom is so sarcastic, so like hata ukisema anything that inaweza trigger mtu, mi nitaona sasa wewe tunaongea tu.